Asante mpenzi msikilizaji, wewe ambaye unanisikiliza, Mungu akubariki sana kwa kuwa uko hapa unasikia na kuniangalia. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa siku hii njema ambayo kwa hakika Mungu ni mwema, ametupa nafasi hii. Nataka tuongee leo kuhusu maisha, kuhusu maisha. Maisha ni lazima uwe na mipango yako ya maisha. Lakini ukiwa na mipango tu haitoshi. Unajua maisha, kama kuna asset kubwa ambayo mwanadamu anayo, Mungu amempa, ni asset ya afya. Kuwa na afya ni asset kubwa sana, na ndio ambayo ni mtaji mkubwa, rasilimali kubwa ambayo kwa hakika inabidi ipambaniwe kwa namna zote ili uweze kuendelea kuwa nayo. Hii itakufanya uendelee kuwa na maisha mazuri, lakini uendelee kufanya yale ambayo umeyakusudia kufanya sawa sawa na jinsi ulivyokusudia, kwa sababu bila kuwa na afya njema huwezi kufanya mambo yako. Sasa afya njema inapatikanaje? Afya njema inapatikana kwenye baadhi ya mambo kama matano kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kujitunza wewe. Kujitunza, kujitunza. Kuacha mambo yatakayoharibu afya yako. Sawa eh? Mambo mengine yako mengi unaweza ukayataja, mambo ya tabia mbaya. Unaona eh? Mambo ya uvutaji wa sigara, mienendo mibovu, kujipandikizia mambo negative, mambo hasi yasiyokuletea tija katika afya yako na ustawi mkubwa wa afya yako, hasa afya ya akili. Yale mambo yote mabaya mabaya kama hayo yatakuharibia afya yako ya akili, na ukiharibikiwa afya ya akili utajikuta unaanza kuingia kufanya mambo yasiyo kustahili, mambo ambayo wewe hutakiwi kufanya, wala watu hawa expect, wala watu hawaelewi kwamba unaweza ukayafanya. Lakini pia jambo lingine ni kufanya mazoezi. Kama mimi hapa nimetoka kufanya mazoezi hapa katika jiji hili la Johannesburg, lakini tunafanya mazoezi bado ili kulinda afya, afya yetu iwe nzuri. Lazima ufanye mazoezi, hata kama muda wako ni mdogo, fanya mazoezi madogo madogo chumbani kwako, fanya mazoezi nje, fanya mazoezi ndani. Hata kama ni pale ofisini, unaweza ukainua mikono namna hii, unaweza ukatanua kifua, unaweza ukatikisa uso wako, unaweza ukanyoosha shingo yako, unaweza ukaenda. Hakikisha unafanya mazoezi ili afya yako iweze kuwa vizuri. Lakini kingine, hakikisha unakula vizuri. Tunajua chakula ni gharama sana, chakula ni gharama sana, lakini kula vizuri. Nikwambie, vyakula vyenye afya vyote havina gharama. Kwa mfano sisi kule Bongo, matembele, maboga, unaona mchicha, eh? Usikimbilie mavyakula yale ya ma junk food wanaita, mavyakula ya viwandani, mavyakula yaliyopita kwenye process nyingi nyingi. Vyakula vya kawaida tu hivi, viazi, miogo, magimbi, unaona eh? Samaki, vyakula vidogo vya kawaida tu, dagaa. Samaki unaweza usipate labda sababu bei ghali, dagaa basi, maharage, si ndio? Vyakula, kula vyakula, maziwa, mlo kamili, ugali kidogo, sio ugali mwingi, ugali kidogo. Unajua, angalia jinsi ambavyo mkono wako upo, yeah, hivyo wali kidogo hivi, sio ule mpaka nani udode. Unakula vidogo tu. Hayo mambo yatakufanya wewe uwe na afya njema, itakusaidia kwa sababu afya ndio mtaji pekee wa katika maisha yako. Ukiwa na afya njema, unaweza kufanya kazi zako, unaweza kutimiza maono yako, unaweza kufanya kila kitu kama afya ikiwa njema. Kama afya ikiwa mgogoro, utakuwa mtu wa hospitalini, utakuwa mtu wa kulala lala, utakuwa mtu ambaye hujatulia, utakuwa mtu unabebwa unapelekwa hospitali, utakuwa mtu tegemezi. Lazima ujifunze kulinda afya yako. Afya ni msingi wa maisha ya kwako wewe. Lakini pia kuna afya ya kiroho. Afya ya kiroho ni kumsikiliza Mungu, ni kumuomba Mungu, ni kusoma neno la Mungu. Kama wewe ni Mkristo, usome Biblia. Kama wewe ni Muislamu, basi usome msahafu, usome Qurani, eh? Kwa sababu Mungu, kila mtu ana Mungu wake. Sasa wewe kaa na Mungu wako. Afya ya kiroho inakuletea wewe tumaini. Hilo tumaini na kuona maisha katika upya wake yanakusaidia kuendelea kudumisha afya ya mwili. Kwa sababu kumbuka, wewe hapo halisi ni roho. Ndio maana tunasema maisha ya kiroho lazima uyalinde. Lakini wewe pia ni nafsi, ni nafsi. Ndio maana tunaongelea habari ya kupata maarifa, habari ya kutunza maarifa, ya kujifunza, ili kufanya ubongo wako upate uelewa na ufahamu na ujuzi na maarifa mbalimbali. Hayo yote yanakujengea afya ya akili, afya ya akili. Lakini ya tatu ni mwili wako. Tunaongelea kuhusu mwili, sababu wewe ni roho, unayo nafsi.
Tumeongelea habari ya akili na ufahamu na maarifa, lakini unaishi kwenye hili jumba linaitwa mwili. Hili jumba hili linahitaji kula baba. Unasikia? Hili jumba hili linahitaji kutunzwa. Unasikia mama? Litunze. Sasa usitunze vibaya, ukatumia madawa ya kujibadilisha ya kufanyeje, afya yako itakuwa mbaya, itakuwa afya mgogoro. Kwa hiyo ningependa asubuhi ya leo na saa hiyo unaniangalia na kunisikiliza, kuzingatia afya yako. Afya ni msingi wa maisha. Asante sana, Mungu akubariki sana.